Naitwa mrakibu wa uhamiaji Ali Abdulkadir ambaye ni mwenyekiti wa Uhamiaji FC. Ndugu waandishi habari, tumewaita leo kwanza kuwatambulisha rasmi kwamba timu yetu ya Uhamiaji FC imefuzu kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika na kwamba ilipaswa kucheza mechi mbili za ndani na nje. Tumewaita kuwajulisha rasmi kwamba sisi kama Uhamiaji FC tumejipanga kucheza mechi zote mbili, lakini kuna mabadiliko ambayo yametokezea. Kwa hiyo mabadiliko haya tutayasema hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Uhamiaji FC napenda kumpa nafasi hii msemaji wa timu yetu Uhamiaji FC ndugu Mwinyi Hamadi aweze kukupeni uhondo wa mabadiliko gani yametokea kuhusiana na mechi hizi mbili ambazo tunapaswa tucheze na Al Ahli Tripoli ya Libya. Karibu msemaji.
Jina langu ni Mwinyi Hamadi, msemaji na afisa habari wa timu ya Uhamiaji FC. Lengo la kukuteni hapa hasa ni kutoa taarifa ambayo taarifa hii tunataka iwafikie wananchi wa Tanzania na Wazanzibari wote kwa jumla na wapenda soka, kwa sababu wanaamini kwamba timu yao ya Uhamiaji FC ndio mwakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inayowakilisha Zanzibar katika mashindano hayo. Hivyo basi ni vyema kila hatua ambayo tunayopiga katika jambo hili kuwajulisha wananchi ili waweze kujua na wao kutoa michango yao katika hali na mali kuisupport timu yetu ya Uhamiaji FC ambayo wao kwa ujumla pia ni timu yao. Kama alivyoeleza mwenyekiti hapa kwamba timu yetu inatarajia kucheza mechi yake ya awali katika mzunguko wa kwanza tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Mechi hii katika ratiba ilipangwa kuchezwa katika uwanja wa Amani Stadium au tunasema Amani New Amani Complex kama ambavyo unajulikana kwa sasa, lakini kuna mabadiliko madogo ya ratiba ambayo yamejitokeza. Mabadiliko haya ni kwamba sasa mechi hii haitachezwa tena katika uwanja wa New Amani Complex na badala yake mechi hii itachezwa katika uwanja wa Tripoli Stadium uliopo Libya. Uhamiaji FC kwa makubaliano na timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya kwa pamoja, baada ya kukaa na kushauriana na kuona umuhimu wa mechi hizi zote mbili, Uhamiaji tumekubali kushirikiana na wenzetu kucheza mechi hizi zote mbili nchini Libya katika uwanja wa Tripoli Stadium uliopo Libya. Mechi ya kwanza itachezwa tarehe 18 mwezi huu kama vile ambavyo ilipangwa awali, lakini vile vile mechi ya pili itachezwa tarehe 23 mwezi huu. Kwa hiyo mikondo yote miwili ya mechi zetu itachezwa nchini Libya katika uwanja wa Tripoli Stadium uliopo mjini au nchini Libya. Msafara wetu utaondoka na watu 36. Katika watu hawa 36 wachezaji watakuwa ni 20, lakini vile vile benchi la ufundi litakuwa lina watu 8, viongozi watakuwa 7, lakini pia tutakuwa na mjumbe mmoja wa ZFF ambaye ataambatana nasi katika jambo hili. Bila kuwa na hofu yoyote na nikutoeni mashaka kabisa, jambo hili limeridhiwa na wanachama wote wa Uhamiaji FC walio hai. Tunawaomba wapenzi wetu ambao si maafisa uhamiaji, ambao wapo nje ya idara ya uhamiaji lakini wanaiunga mkono timu ya Uhamiaji FC, waendelee kutunga mkono katika hili na waamini kwamba timu yao ina nia njema katika mabadiliko haya. Zitakuwa ni mechi za wazi, sio mechi ambazo zitakuwa zinafichwa. Kwa hiyo kwanza tuwatoe hofu juu ya hilo kwamba hakuna mazungumzo yoyote ya nje ya uwanja. Nizungumze kwa lugha ya moja kwa moja ya kupanga matokeo katika mechi hizi. Sisi kama Uhamiaji tunakwenda kupambana win to win. Atakayejaliwa kupata matokeo ndio yule ambaye atakayejaliwa kupata matokeo kwa nguvu zake. Lakini vile vile umezungumzia suala la kutumia rasilimali. Nadhani katika speech yangu ya awali nimeshalizungumza wazi hili kwamba tumeangalia benefit, faida. Je, ni faida gani kubwa ambayo itapatikana? Kutumia rasilimali za nyumbani is okay, lakini na sisi pia kama Uhamiaji FC tunajiandaa katika mashindano mbalimbali ukiachia mashindano haya.
Hivyo basi tumeamini au tunaamini kwamba kutoka nje ya nchi yetu na kwenda kucheza michezo miwili au mitatu au zaidi tutakayojaliwa kuipata, basi maana yake ni kujijenga. Hata zipo timu kubwa unakuta zimefanya pre-season nje ya nchi, lakini utaratibu huu wa timu moja kucheza katika nchi nyingine katika michezo yote miwili si utaratibu mpya. Ni utaratibu ambao upo na sisi kama ni watu wa kwanza. Hata katika mashindano haya yanayoendelea zipo timu ambazo zimefanya hivyo, sitaki kuzitaja, zipo nchini na nje ya nchi, na majirani zetu wa nchi nyingine Uganda na nchi nyingine wameonesha mwelekeo huu. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba unaangalia faida kubwa iko wapi katika michezo yako hii miwili. Sisi tunajua kwamba tukicheza nyumbani hapa zipo faida ambazo zitapatikana, lakini tumeangalia pia, je, tukimaliza kucheza michezo hii ya nyumbani, tutakapokuja kucheza ligi kuu ya Zanzibar itakapoanza, je, nguvu zetu tutakuwa kweli tumejiwinda vile ambavyo tunataka? Malengo yetu ni kuwa mabingwa mwakani. Kwa hiyo tumeamini kwamba kufikia ubingwa huu ni lazima tujipange katika kupata mechi ambazo zitatutoa nje ya nchi, kuwajenga wachezaji wetu physical, mental awareness na mambo mengi ambayo tumeangalia hapo. Lakini vile vile umezungumza suala la gharama. Je, ni nani ambaye atagharamia gharama hizi? Swala ni rahisi. Nimezungumza hapo awali kwamba baada ya kukaa mazungumzo ya pande zote mbili tumekubaliana. Maana yake kwamba kuna gharama ambazo tutazibeba sisi wenyewe katika mchezo wetu huu ambao tunakwenda nao, lakini vile zipo baadhi ya gharama ambazo watabeba wenzetu, kwa sababu hili si jambo la kuwaficha watu ukaambia sijui, lakini hawakutudhamini 100% kwamba wao watabeba gharama zote. Sisi tumeangalia benefit katika pande zote, lakini gharama kubwa ambazo zipo katika mechi hii tumezibeba wenyewe. Hiyo timu itaondoka siku ya tarehe 15 kwa ndege ya Turkish Airways na tutafikia Uturuki pale Istanbul, tutabadilisha ndege pale kuelekea Libya. Na muwe na imani kwamba kila tone litakalodondoka litafika Zanzibar kwa wakati. Hakuna ambacho kitafanyika, hakuna ambacho kitasemwa, wala hakuna ambacho kitatokea mkafichwa nyinyi. Sisi hatujawahi kuficha. Kila kitu kitakuwa wazi, na nakuhakikisheni kwamba taarifa zote mtazipata kwa wakati, kama vile taarifa nyingine mnavyozipata kwa wakati tukiwa hapa.